Rita, nataka ujue kwamba kwa sasa mi siwezi nikakuahidi kitu chochote kulingana na uwezo wangu wa sasa. Kwa sasa sina. Ila kitu ambacho nipo na uhakika nacho na kuahidi nitahakikisha upo na furaha kila wakati unapokuwa na mimi.
Nikuulize kitu.
Okay, niulize.
Unaweza ukawa mtu mwenye ako na mtoto?
Mtoto. Tatizo li wapi? Sioni kama kuna shida. Ya, kwa sababu ukizingatia pia mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unanielewa?
Ndiyo.
Alafu wahenga wanasema ukipenda ua, penda na boga lake. Kwa hivyo hakuna vile mimi nakupenda. Unasikia? Wewe kwangu ni kama malkia. Rita, nakupenda sana. Na nampenda pia mtoto wako.
Asante sana Rogers.
We mjinga, ni mara ngapi nimekukanya uachane na binti yangu? Wewe unafikiri huyu utampa nini wewe? Nguo zako zenyewe hizi nikauka nikuvae hizo. Na wewe Rita, wewe ni mjinga sana ambao uliokosa akili wewe. Wewe unafikiri huyu akikutia mimba atakupa nini? Sikiza nikueleze kitu kimoja. Pale kwangu sitaki kufuga paka anayebeba mimba huko akileta pale ndani. Umesikia? Tayari kuna mwingine pale, unaleta mwingine. Uliambiwa ni makao ya watoto yatima yale. Alafu nikija nikikupata tena na binti yangu, nitakufanya mlemavu wewe. Kwanza wewe una kazi kubwa wewe. Nitakuvunja hizi kwato zako hapa. Shenzi sana. Alafu nawe pita. Pumbavu wewe. Kazi kujizalia ovyo tu kama paka, pumbavu. Alafu
We Rita, nasema na wewe. Mimi nasema nawe waenda. Hebu simama hapo hapo ulipofika. Mbona hujafua mpaka saa hizi? Nguo ziko kwenye beseni na uliroka tangu jana mpaka saa hii bado hujafua.
Mama, mtoto alikuwa ananisumbua.
Mtoto alikuwa anisumbua. Ona vile watu wajinga walivyo ambao hawakusoma. Hilo ndio lilokufanya usifanye kazi hapa ndani ya nyumba.
Mama, si hata Maua yuko. Maua anaweza shindwa kupika kweli mama?
Maua hivi wewe wajifananisha na mwanangu Maua vile alivyo. Mwanangu alisoma, wewe ulisoma wapi? Eh? Hiyo ndio adabu ya watu ambao hawakusoma. Na uingie ndani uoshe vyombo, ufue sasa hivi. Na sasa ni saa ngapi? Chakula bado hujapika. Nasema na wewe, chakula hujapika wewe. Watu watakula nini lunch? Sasa basi, nataka uamue kitu kimoja, kuingia ndani kufanya kazi ama kusimama hapo. Umenisikia? Lakini mimi niko ndani, utanipa jibu.
Msalaba, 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 nani wa kunisaidia?
Kama mama angelikuwa hai, haya yote nisingeyapata.
Msalaba, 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 nani wa kunisaidia?
Mama, mbona uliniacha?
Msalaba, msalaba, msalaba ni mzito kwangu.
Mama, mbona uliniacha mama?
Msalaba, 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 nani wa kunisaidia?
Mama.
Namba msalaba, msalaba jameni, msalaba, nani wa kuniaviza?
Mama.
Namba msalaba, msalaba, msalaba ni mzigo kwangu. Msalaba, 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 mbona soni ya sena? Namba msalaba, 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 narikira hike yangu.
We Rita, kazi ni kula tu na kunona. Kazi ni kula tu na kunona. Alafu mimi naongea na wewe bado umekaa. Inuka! Shenzi wewe. Ni mara ngapi mimi nakukanya kuhusu huyu paka wako? Wewe unafikiri akikupachika mimba wewe atakuwa wewe? Yeye mwenyewe yule ni mlalaoi. Atakupa nini? Sina kuuliza wewe. Sikiza nikwambie vizuri, kwa makini tena sana. Umeelewa? Kama unashindwa kukaa hapa ndani ya hii nyumba yangu, toka nenda katafute kwako. Usinipigishe kelele kila siku. Mimi sina masikio ya mburukenge kama haya yako, ambaye hata ukiimbiwa usikii. Wewe mpumbavu sana wewe. Ama unataka nikutafutie tu jize lolote likuoe?
Nimekusikia baba, lakini muda mwingine niache nifanye maamuzi yangu. Mimi nishakuwa mtu mkubwa.
Sikiza wewe. Umeshakuwa mtu mkubwa nini? Kama umeshakuwa mtu mkubwa, toka hapa kwenda katafute mji wako. Hakuna mtu yote atakayekuja kukusumbua huko. Lakini kama uko hapa kwangu, wewe bado ni mtoto. Unataka kuniambia nini wewe? Ruka ruka kama umbwa. Huyu yuko hapa ndani huyu. Mwenye akili kama yako. Tena uende utafute mwingine umlete hapa. Na nilishakwambia na narudia. Utawala nyama watoto wakizidi hapa. Mimi nakwambia kweli wewe. Mimi nafikiri unijui vizuri wewe. Unaona tu huyu ni baba huyu. Utaema sana. Na akili yako mbaya hiyo. Utakuwa na akili kama ya marehemu mamako wewe. Alikuwaga hivyo hivyo na akili kama yako ngumu kama ya samaki.
Shikamoo mjomba.
Marhaba jomba, hujambo?
Salama.
Habari za hali?
Salama sina.
Salama. Haya, mnani?
Mjomba, nateseka sana. Yaani kwanza tangu nijifungue yule mtoto, mateso ndo kwanza yamezidi.
Yaani tangu yale maneno tuyazungumze bado yanaendelea tu hiyo hivyo hivyo, hali haijabadilika.
Mjomba, sasa ndo kunzidi kabisa. Mimi sijui hata nifanye nini, kwa sababu mamangu ananisingizia vitu mimi, babangu naye ndo huyo yuko upande wa mama. Sasa kila kitu mimi kwangu nitakachofanya sivyo.
Sasa usiwe na wasiwasi mjomba, kile chenye ninataka ufanye ni subra, kuwa na subra, na mimi huyo babako mamako wote nitakutana nao, nitakuja mimi niwaone, na mimi kuna maneno yangu nitazungumza nao, na kama hawatanielewa basi nitaona pale mahali wewe mtoto utaenda kuishi kwa amani, kwa sababu mimi sitakubali uteseke mjomba.
Sawa mjomba, nashukuru.
Ngoja basi nikuchukulie kiti tuje tukae.
Asante mjomba, sitakaa. Ule baba akija pale nyumbani akinikuta siko, huenda hata akanichinja akiniona.
Ah, sawa mama, nenda, lakini nitayaangalia.
Sawa mjomba, asante.
Haya, uwe na siku njema. Lakini huyu bwana yani Mbona umtese mtoto? Mtoto mwenyewe hata alizaa juzi. We bado unamtatiza. Yaani huyu dada naye kwani hana akili? Yes, pia alikuwa hii ni mwanamke na anajua mambo ya watoto wa kike venye yako. Ni sawa, wacha tutaonana watu. Ni wanamtatiza. Sasa nonsense.